Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa, na leo tutakwenda kuangalia direction ya gold kwa upande wa next week tarehe 2 ya mwezi wa tatu na wiki yote kwa kiujumla, in case kama itakuwa bado haija hit zile target ambazo tunazitegemea. Okay, cha kwanza kabisa ambacho ni cha muhimu kuzingatia, tulikwisha kuelezana kabla kwamba gold ni fundamental drive, maana yake ni kwamba the price in the gold market inatembea hasa based on fundamental data, na fundamental tulisema kuna geopolitical na kuna economic data ambazo most of the time ndo zina drive market. Okay, tukiangalia geopolitical tension iliyopo kati ya US na Iran, wameshindwa kufikia deal ambalo walikuwa wakizungumza last time, ilikuwa ni jana, na wameshindwa kufikia mwafaka, na leo Trump ame announce officially kabisa kwamba military combat operation imeanza ambayo itachukua 4 days, but ita depend na retaliation capability au capacity ya Iran. Okay, let's focus on the business. Tukiangalia kwenye upande wa hii chart hapa, based on technical perspective, tunategemea kwamba in case market ikafunguka na gap, alafu gap likawa ni kubwa sana kiasi kwamba haiwezi kufill gap ndo itembee, maana yake target yetu itakuwa ni moja kwa moja kwenye 53 89 mpaka 54 50 ya 5450 to 5390. Hii ni range ya price ambapo kuna next supply level. Tunategemea kwamba market itafika kwenye hii level in any time, at any time next week, lakini in case ikafunguka na gap kidogo, kwa sababu pia anything can happen, bado tuna masaa ya kutosha mpaka kufika Jumatatu. Inaweza kama military combat operation ikachukua muda mrefu au muda mfupi, na sometime najua nao US hawezi wakaruhusu tu sometime dola ikadondoka straight. Sometime kutakuwa kuna statement ambazo zikapelekea manipulation little bit, lakini hizo ndo pullback zenyewe. In case ikitokea jambo lolote ile inaweza kapelekea price kuja chini, the entry price ambayo tunaitegemea market kama itafanya pullback, basi itakuwa ni kwenye 52.31 to 52.22. Hapa ndipo kuna order block ambayo iko based on dakika 15. Based on dakika 15 kuna order block hapa ambayo iko clear kabisa, manake market is likely to retrace at this level and then continuation. Kwa hiyo kuna two options. Don't focus on selling gold this time, usifocus on sell gold. Hata kama itafanya hii attempt, inaweza ikawa ni attempt, lakini sio lazima kwamba kila movement uende nayo, just focus on high probability entries. So now we are buying gold from next week. Ikifunguka na gap kubwa sana, we don't expect to fill the gap before movement, lakini kama ni gap dogo, market inaweza kufanya retracement a little bit, kwa sababu kuna watu wamehold position, wamelala nazo, maana operation ni position ziko open. Kuna wengine ambao the moment market imefunguka maybe na some gaps, wengine wata close immediately, alafu hiyo wakati watu wanafunga pia inapelekea loss of buying pressure, inaweza ikapelekea just a little bit pullback kabla market haija gain momentum to the upside. Kwa hiyo target zetu ya kwanza kabisa, in case market ikaenda as per expectation, manake tunategemea kwamba the target ni 53.89, yani within this range 53.89 to 54.50. Hii ndo range ambayo our next supply zone imecover. Kwa hiyo don't trade like a blind man kwamba kwa sababu umeona nao kuna tension ya vita na nini, unaweza ukaamua tu kuhold gold to 7,000. No, market end design hii hapo, you must have a strategic target kwamba unaingilia hapa na unatokea hapa, then wait for the next opportunity. Kumbuka kwamba kwenye hii jambo kuna manipulations zitatokea za kutosha sana. Unaweza shangaa una hold position from 5,200 alafu market inakuja mpaka 5,400, bado unaendelea kushangaa, unakuja kutolewa na break even na itakufrustrate, utachoma na account yako. So trade strategically, just focus on strategic exit and not only based on hope. Usiwe na matumaini, usiwe matumaini kwenye hii industry, kwa sababu pia this is a business. Hata market maker nao pia wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana defend biashara zao. Kwa hiyo unaweza kushangaa kuna manipulation inatokea mwendo kasi ambayo hujawahi kuifikiria.
Inakutoa hata kama umehold position yako kwa umbali mrefu ambao hukuwahi kuhold hata kabla. So be smart. This is our expectation. Kama kutakuwa kuna pullback, basi market itakuja kufanya bouncing kwenye 52.34, within this range 52.34 to 52.21, and then continuation all the way to 54. And then kama itafunguka na gap kubwa sana, basi just find how you can gain this, how you can join this move. Apply technical concept. I know you know how to analyze the market based on technical, and now you can analyze at any point, from any point, doesn't matter imeacha gap kubwa namna gani, but apply your technical concept to analyze and find how you can join the move kuja kwenye hii level. Narudia tena, usijisahau sana wala usitrade kimazoea. This is a market and you are the target. Elewa, you are the target. You are the target. Your money must be taken out from the market. Kwa hiyo usije ukajisahau ukajua basi sasa hivi tunaelekea 5,000 na tunaelekea 6,000. No, haiwezi kuwa vyepesi namna hiyo. Probability kubwa ya kutokufika 6,000 wala ile previous high ni kubwa sana kutokufika kule, kutokana na reality of the business. So target ni hapa. Kwenye kesi kafanya pullback, our target is around this zone. Be smart and play smart. Thank you.